Yule ambaye atakuwa anatukumbusha wakati wowote akili yako inapoangaza neno la Mungu, wakati wowote akili yako au moyo wako unapoangaza kutendea mwenzako mema, jua ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi. Hautamwona, hautamguza, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa njia ambayo kwa njia ya mafuno. Na ukiona kwamba uko na moyo sana wa kutaka kusikiza neno la Mungu, ni Roho Mtakatifu anafanya kazi. Na ukiona kwamba uko na ugumu katika kusikiza neno la Mungu, uko na ugumu hata kuja kanisani, uko na ugumu hata kuheshimu ibada ya misa, basi yaonekana kwamba haujaruhusu Roho wa Mungu yule asiyeonekana lakini ni mwenye nguvu aweze kufanya kazi katika maisha yako. Ndugu zangu, tunafundishwa kwamba tukiwa wale ambao tuko na uwazi kwake Mwenyezi Mungu na tunampenda Mwenyezi Mungu na tunampenda Roho Mtakatifu, tutakuwa wale ambao tunapenda neno la Mungu, tunapenda mambo matakatifu, tunapenda kutendea wenzetu mema. Na huyu Roho Mtakatifu ni mafuno. Katika somo la pili tumeambiwa kwamba Yohane ako na maono, na maono yale ambayo maono ako nayo, ambayo Yohane ako nayo ni kwamba anaona ako katika hali ya kuonyeshwa makuu, na maono ni kwamba anaona mji mtakatifu wa Yerusalemu, na katika mji huu anaona kabila 12 za Israeli, anaona milango 12, anaona malaika 12, na katika milango ile 12 aliyoona, tatu iko kusini, tatu kaskazini, tatu magharibi, tatu mashariki. Ni malaika anayemwongoza, malaika aliye kubwa na Roho Mtakatifu, anamwonyesha matakatifu katika mji wa Yerusalemu. Alafu anaonyesha kwamba kwa maono haya hakuna taa inayowaka kama kawaida, hakuna haja ya taa ya kawaida, hakuna haja ya mwanga wa kawaida, bali kuna mwanga ambao unatoka kwa mwana-kondoo wa Mungu. Kwa hivyo Yohana anaona kwamba kuna mwanga unaotoka kwa mwana-kondoo wa Mungu unaomsaidia kuona kabila 12, malaika 12 na pia milango 12, tatu zikiwa kama nilivyoeleza. Tatu katika Biblia humaanisha ukamilifu, 12 humaanisha ulimwengu mzima. Kwa hivyo yamaanisha kwamba yale ambayo Yohana anaona katika maono kwa Atahiriwe, lakini kilicho muhimu ni kwamba anayetaka kumwamini Yesu atahiriwe asitahiriwe, si shida, lakini asije akawa yule ambaye ako na usherati, na asije akawa yule ambaye anakula nyama ya mnyama aliyenyongwa. Maamuzi ya Roho Mtakatifu. Wakristo wapenzi, Jumapili ya sita ya Pasaka, Kanisa inatufundisha umuhimu wa Roho Mtakatifu. Ukitaka kufanya uamuzi, uliza Roho Mtakatifu akusaidie. Ukitaka kupata kazi, akitaka kutafuta kazi, uliza Roho Mtakatifu akuulize ni kazi ipi itakayokupa furaha. Ukitaka kupiga kura, uliza Roho Mtakatifu kabla ya kutumbukiza kura kwenye debe. Uliza Roho Mtakatifu, kiongozi bora ni nani? Roho Mtakatifu akuongoze, uandike pale, tumbukiza kwenye mkebe. Ukitaka kuolewa, ukitaka kuoa, uliza Roho Mtakatifu akuambie nani anafaa niwe naye katika hali ya familia. Ukitaka kupata mtoto, uliza Roho Mtakatifu kama wakati umefaa wa kupata, kama ni wakati uliofaa wa kupata mtoto. Najua nyinyi huamua tu na akili. Kama ni mtoto chugulu, umepata. Kama ni kura mnapiga pa, umepiga kura. Leo neno la Mungu linatufundisha uliza Roho Mtakatifu kwanza kabla ya kuamua. Utakuwa katika hali ya furaha. Mitume walipoamua kwa mwangaza ule wa Roho Mtakatifu, ulikuwa uamuzi wa kipekee. Uliza Roho Mtakatifu kabla ya kuamua. Ndio kwa sababu kazi hazitunufaishi. Familia tulizonazo tunalumbana tu. Viongozi